Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu katika chaneli yetu ya Sir Bin Laden 786. Lakini pili, karibuni sana katika vipindi vyetu vinavyokuja na vipindi ambavyo tunavizungumza kila baada ya muda. Lengo la chaneli yetu kwanza ni kujifunza tiba na kujifunza kila kitu katika ulimwengu uliojificha, kwa sababu elimu ya tiba ni elimu ambayo nzuri kwanza, lakini pia ni elimu ambayo imefichwa. Utapojua elimu hii basi umejua vitu vingi vya kiza na vitu vingi vya dhahiri na vile vya kiza, kwa sababu watu wengi siku hizi wanatuonea, watu wanaloga watu, watu wanafanya, wanatapeli watu. Kwa hiyo ni mambo ni mengi. Kwa hiyo channel yetu itasaidia namna ya kuzuia na kujilinda na wale ambao wanataka kutudhuru. Nitaelekeza hata njia zile, mwizi akikuibia ufanyeje, sijui ukitaka kitu gani ufanyeje, yani vyote nitaelekeza, tabainisha vyote. Sawa sawa. Leo nimekuja na somo la kuzuia chuma ulete katika biashara. Yani unajua chuma ulete kwa Kiswahili fasaha ni kwamba wewe utafute alafu mwenzako achukue, yani chuma ulete, chuma uniletee. Kwa hiyo fasiri sahihi ya chuma ulete ni ile hali ya mtu kuchukua pesa ambayo sio yake. Mtu chuma ulete imekaa sana kwenye pesa za watu. Yani chuma ulete ni maana kwamba wewe nichumie alafu niletee mimi. Sawa sawa. Kwa hiyo hii ni namna ya kuzuia. Ikitokea labda wewe una biashara yako unataka kuzuia, leo mimi nitaelekeza. Kabla sijaelekeza, nataka nikuhadisieni story moja hivi kuhusu chuma ulete. 2016 mimi nilibahatika kupata pesa kidogo tu, sio pesa nyingi. Nilipata pesa. Baada ya kupata pesa zile nikamfungulia moja kati ya wazazi wangu biashara. Tuliongea katika ile biashara, atakuwa ananijia pesa yangu na mimi atachukua ya kwake, kwa sababu mimi ndio nilitoa hiyo idea na hela ilikuwa ya kwangu. Nikamwambia baba au mzazi wangu, mimi nitakugea biashara wewe utafanya. Nilimgia pesa nyingi kwa kipindi kile, kwa umri wangu ilikuwa ni hela nyingi. Sasa baada ya kumgea ile biashara, kila siku tulianza vizuri sana, pesa zilikuwa zinakuwa nyingi na nini. Baadaye yule mzazi wangu akawa ananiambia, kwa sababu sisi asili yetu ni kijijini, tumekaa sana kijijini kule. Akawa ananiambia siku hizi mimi nauza, lakini nikiingia katika draw sioni pesa. Nauza, lakini ile pesa ambayo mimi naiuza tofauti na pesa ambayo mimi naiona. Ina maana kwamba ikitokea labda ameuza labda 300,000, ameuza biashara 300,000, akipekua katika lile draw lake baada ya kufunga biashara yake anakutana na pesa ambayo sio 300,000. Ameuza labda 200,000, katika muda wa mahesabu anakutana na pesa ndogo kuliko 200,000. Ameuza biashara ya thamani labda ya 600,000, anakutana na tofauti na pesa ambayo aliuza. Ameuza sawa, lakini pesa hiyo ni vile alivyotarajia yeye. Hii ndio sampuli ya chuma ulete. Chuma ulete kwanza inamfanya muhusika kila analofanya aone kukata tamaa, kwa sababu ule ni uchawi. Umeingia katika biashara yako, ule uchawi utakufanya ukate tamaa, kwa sababu lengo la mfanyabiashara yote duniani anataka aone faida ya kile anachokifanya. Kama utabaki msingi tu, kila siku unabaki na msingi tu, au msingi wako unaisha, biashara yako hauelewi, lazima utakata tamaa, kwa sababu lengo lako biashara ifanye kazi, mpate mkono upate kwenda kinywani. Hata ikiwa pangu pakavu tia mchuzi, lakini lazima alhamdulillah, yani hela ipatikane. Ikaenda nikaja kusema kwa nini hali inatokea? Mimi ni mtundu mtundu sana. Baadaye nikamwambia mzee, hii ni chuma ulete. Cha kufanya mimi najua njia ya kutatua hilo jambo, tutazuia. Mimi nilizuia kwa mbinu ndogo sana, ndogo sana. Nilizuia ile chuma ulete, na baada ya muda ikupatikana tena ile chuma ulete, na alhamdulillah mpaka ule mzee tena akafanya hivi. Mwenyezi Mungu akamjalia mpaka alikuwa amepanga mafremu, akapata uwezo wa kujenga mafremu yake. Kwa baada ya kuzuia nikagundua kwamba chuma ulete ni miongoni mwa kitu kibaya sana kama hujaweza kukizuia. Kama hujakizuia, ina maana kila siku utakuwa ni mtu ambaye unafanya biashara ambayo wewe unawafanyia wenzako. Na miongoni mwa kitu kibaya, wewe utarajie kwamba katika hii biashara nitapata mafanikio, alafu usipate mafanikio wewe ukamfaidisha mwenzako kimazingaombwe ambao ni kichuma ulete. Moyo utauma sana, unaweza ukakata tamaa sana. Na ubaya wa chuma ulete, chuma ulete ni uchawi. Na uchawi wowote siri yake, ukimuingia mtu katika biashara yake, ukimuingia mtu katika jambo lake lolote, kwanza unamfanya anakata tamaa, pili anakuwa ni mtu ambaye kesho yake haioni. Ni hivyo. Kwa hiyo leo nimekuja na njia nzuri ya wewe kuzuia chuma ulete katika biashara yako. Unafanyaje ili uzuie chuma ulete katika biashara yako? Kwanza mtafute kuku mweupe jike. Baada ya kumtafuta kuku mweupe jike, mchinje kwa bismillah vizuri tu. Baada ya kumchinja, chukua firigisi ya yule kuku mweupe. Baada ya ile firigisi yake, chukua na noti ya 1000. Noti zile za 1000 ambazo zina noti za 1000. Au chukua noti yoyote ambayo mnatumia katika nchi yako wewe. Ile noti iweke na mkirika, kuna dawa moja tu mkirika na mkumbi, ifunge. Kisha pasua ile filigisi, lipasue kati ile filigisi. Ingiza hiyo noti ya 1000. Baada ya kuingiza noti ya 1000, nenda moja kwa moja kwenye njia panda, zika ile filigisi kwa muda wa siku 7. Baada ya kuizika kwa muda wa siku 7, utaenda kulifukua lile filigisi lako. Tena ukitaka kupatia lile filigisi kipindi unalizika pamoja na ile noti katikati pale, eka na lufiambo, yale macho ya paka wanaita ushanga wa bibi, ingiza na hiyo mkilika. Baada hapo kafukue, baada ya siku 7 kafukue hiyo filigisi. Sio kuku kamfukue, yani baada ya kuku wa kumchinja ushafanya vitu vyote, utachukua filigisi yake. Unaipasua kati ile filigisi. Kisha unaingiza noti pamoja na lufiambo na mkirika, unaifunga pamoja na uzi wa hariri nyekundu. Hii ni miongoni mwa dawa nzuri sana kwa kuzuia chuma ulete. Kwa hiyo utakayotumia baadaye utaweka kwenye drawer yako ambapo unawekea pesa zako. Hapa hata ije chuma ulete gani duniani, hakuna atakayeweza kuchukua pesa yako. Kwa baada ya kumaliza utaiweka ile filigisi utaitoa, utachukua ile noti ambayo ilikuwa ndani ya filigisi. Utaiweka. Baada ya kuiweka utatumia kuweka pamoja na pesa zako ambazo unaweka. Hii itazuia chuma ulete, hautoweza tena chuma ulete kukuchukulia katika biashara yako, na wala uchawi wote hauwezi kupita hapo kuchukua pesa yako. Hii ni miongoni mwa tiba ambazo zimejaribiwa jirba milala. Ni tiba ambazo zimejaribiwa mara kwa mara na wazee wa zamani, zimejaribiwa mara kwa mara na wale watu ambao manguri wa kale. Utapoweka ile utapotoa ile noti ukaweka katika sehemu ambayo unatunzia pesa. Shekhe, ukhti, hii ni njia miongoni mwa njia ambazo mimi mwenyewe nimejaribu jirba milala, yani kwamba ni njia ambazo zinatoa majibu papo kwa papo. Hakuna chuma ulete inaweza kufanya chochote hapo katika biashara yako, na wala haitotokea chuma ulete yote kufanya chochote katika biashara yako. Chuma ulete ni miongoni mwa uchawi hatari. Nimekuleteni hii njia kama swadaka, mje mfanye wenyewe, mjitibie chuma ulete. Kama kuna somo lingine mnalitaka kulijua, mtanitumia comment zenu, mimi nipo tayari kuelekezeni vitu vyote ambao hamjui. Msisahau katika ile filigisi, utapasua filigisi, utaingiza hiyo noti. Ile noti kipindi unaingiza unaikunja, utaweka hiyo lofiambo, mbegu za lofiambo, mkirika, mkumbi, kisha utashonea ile nini filigisi, utaizika njia panda. Siku saba unaenda kulifukua, utatoa ile noti, sio filigisi, utatoa ile noti ya 1000. Utaingiza kwenye drawer yako, utakuwa umefunga na kamba uzi wa hariri, au hariri ni ile kamba aidha hiyo nyekundu ni zile uzi au kijani yote, hariri yote. Baada ya hapo utakuwa unaweka sehemu ambayo unatunzia pesa, kama kwenye drawer, kama kwenye wazee wanafunga kwenye mafundo yale, kwenye fundo yako ni hivyo. Lakini hii ni miongoni, huu sio mvuto wa biashara, hii ni njia ya kuzuia chuma ulete. Baada ya kusema haya, nakupendeni sana na Ramadhani Mubarak.